Kundi la vijana waliojiajiri katika biashara ya kubeba abiria kwa kutumia usafiri wa pikipiki maarufu bodaboda linatajwa kuwa kundi ambalo linakumbwa na ajali za barabarani kwa kiwango cha juu ikilinganishwa na watumiaji wengine wa barabara. Takwimu za jeshi la polisi nchini Tanzania zilizotolewa kwenye maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambayo yanaendelea jijini Arusha kaskazini mwa Tanzania zinaonyesha kwamba kwa mwaka mmoja wastani wa waendesha bodaboda 445 hufariki dunia kwa ajali za barabarani. Nimepita katika baadhi ya vituo vya madereva bodaboda hapa katika jiji la Arusha na kuwauliza madereva wanachukua vipi tahadhari wanapokuwa barabarani.
Na unaweza ukamchukua kuliko umwambie twende tu taratibu, maana tutafika. Wewe anakuambia se washa mbamba chapu tufike mahali naenda. Ile mnaingia barabarani, mnaweza ukaingia barabarani kweli, ukaingia barabarani vizuri. Wakati unaendesha, yes, amesha kujaza moto, kwambia se tuwai. Ile kuwahi unaweza ukachomoa kweli, ukachomoa vizuri, lakini kuchomeka sasa, ile kurudi site yako haifai tena, ndipo unasababisha nini? Ajali.
Nishapata ajali, niligongana na gari. Kilichosababisha nilikuwa nimelewa pombe. Kwa kusema kweli nilijuta sana siku hiyo.
Pamoja na baadhi yao kukiri kwamba wakati mwingine hawafuati sheria za barabarani, lakini madereva wengine wa bodaboda wanasema baadhi ya madereva wa magari na vyombo vingine vya usafiri huchangia kutokea kwa ajali na kuwatupia lawama madereva wa bodaboda.
Na magari sana sana ice. Wao waga ndio wanasababisha ajali sana. Maana inawezekana akaona mteja, atakapoona mteja hajawasha hata indicator, anaingia anapaki mara mmegonga. Sasa wanavyosema kwamba dereva bodaboda ni wazembe, kila mtu anajifutia upande wake. Kwa hiyo wanavyosema kwamba dereva bodaboda ndio wanasababisha ajali, sio sisi tu, wale nao pia wanasababisha ajali.
Utumiaji sahihi wa barabara kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani kwa kila mtu anayetumia barabara ni njia muhimu ya kuepusha ajali za barabarani.